Sasa hapo usiogope, unaweka hata nani, unakaa kabisa.
Hapa chini eh?
Na sasa
Angalia kofia. Demo ya kwanza hiyo.
Ukiweza kufika kwa juu sawa. Bali ushike tu ili usianguke, maana kule ndani kuna kelele.
Ya sisi tunaitwa WIMO au Women in Mining Operations na ni chama cha wanawake wachimbaji na waongezaji thamani madini Tanzania. Na lengo letu kubwa kama WIMO ni kumwelimisha mwanamke kuweza kubadilisha fikra zake katika uchimbaji ili kuweza kuchimba uchimbaji wa kisasa kwa kumpa elimu thabiti kabisa ya kuchimba katika mifano ya machimbo ya kisasa kama leo tulivyoweza kufika hapa Tanzanite Mererani kuangalia mgodi huu ambao ni wa mfano kabisa katika uchimbaji wa Tanzanite. Lakini katika elimu hii pia tunaongeza elimu pia ya ukataji mawe na uongezaji thamani usonara. Hiyo pia ni kazi yetu kwa sababu tunataka nchi yetu yote ya Tanzania, kwa sababu imebarikiwa kuwa na madini, tuweze kuwa na vituo thabiti kabisa vya kuongeza thamani, na tutaanza na kituo cha Mererani, na tuna makao yetu makuu ni Mererani, na tunaenda kuzindua tarehe 2 project kubwa sana. Hii project itaitwa Magonga Tanzanite Project, na tuliamua kutumia Tanzanite kwa sababu ndio jiwe pekee lililoko Tanzania, lakini haitaishia hapo, itaendelea kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na madini ya Tanzania, lakini tutaanza na madini ya Tanzanite. Lakini pia katika kutekeleza wajibu wa serikali kwamba tunatakiwa tuongeze thamani nchini hapa hapa, mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo hata Mheshimiwa Doto Biteko wamekuwa wakizungumzia kwa kina sana juu ya kuongeza thamani katika eneo husika na sio nje ya. Kwa sisi tumeamua pia kuweka nguvu hapa Mererani kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani, lakini zaidi kuhakikisha Watanzania wanaweza kupata nafasi ya kuvaa Tanzanite ambayo ndio madini yetu ya kifahari katika dunia nzima.
For many years, the people of Tanzania have recognized that the natural resources of animals and scenery are an important source of tourism and potential economic boom. But now we realize that there are natural resources that are minerals that can be fashioned into magnificent gemstones. And it is time that Tanzania totally took advantage of its wonderful natural resources, including Tanzanite, but as well all the other many beautiful gems that exist in Tanzania, like tsavorite and rhodolite garnet and tourmaline and so many others. And all of these are available and they should be benefiting the people of Tanzania.
Ni mama ambaye yuko active kwa kweli, anasaidia kumotivate wanawake ili waweze kuifanya kazi hii, na kumekuwa na mwamko kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba kazi hizi ni kazi za wanaume tu, lakini sasa nimeona kwamba hata wanawake wanaweza kujitokeza kuweza kuifanya kazi hii.
Vyama mbalimbali, NGOs na makundi mbalimbali yamehamasisha wanawake, elimu imetufikia na tumehamasika, na sisi katika sehemu ya uchimbaji tumemiliki migodi. Kama mimi nimemiliki mgodi wangu na wakina mama wengi zaidi ya 50 Mererani wana migodi yao wamemiliki, na wana matarajio makubwa endapo watapata wawekezaji, tukachimba kwa miundombinu ya kisasa kama mlivyoona huu mgodi, ni rahisi kuyafikia madini kuliko ule uchimbaji wa kizamani.
WIMO imekuwa na ushirikiano mkubwa kuhusu sisi wakina mama kututoa kwenye hali ya chini ili na sisi tuwe na uwezo wa kujikwamua kimaisha na kusomesha watoto wetu. Wengi wana watoto yatima, wengi ni wajane, lakini kupitia WIMO tumeona mafanikio sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu. WIMO idumu ili tuweze kujikamua kimaisha.